Kiharusi muda mwingine huitwa shambulio la ubongo, hutokea wakati kitu kinapozuia usambazaji wa damu kwenye sehemu ya ubongo au wakati wa mshipa wa damu katika ubongo unapopasuka. Kwa vyovyote vile, sehemu za ubongo huharibika au kufa. Kiharusi kinaweza kusababisha uharibifu wa kudumu wa ubongo, ulemavu wa muda mrefu au hata kifo. Swali la kujiuliza ni nini hufanyika katika ubongo wakati wa kiharusi? Kwa kawaida, ubongo huhifadhi mienendo yetu, huhifadhi kumbukumbu zetu, na ndio chanzo cha mawazo, hisia na lugha. Ubongo pia hudhibiti kazi nyingi za mwili kama vile kupumua na kusaga chakula. Ili kufanya kazi vizuri, ubongo wako unahitaji oxygen. Mishipa yako hutoa damu yenye oxygen kwa sehemu zote za ubongo wako. Ikiwa kitu kinatokea kuzuia mtiririko wa damu, seli za ubongo huanza kufa ndani ya dakika kwa sababu haziwezi kupata oxygen. Hii husababisha kiharusi. Je, ni zipi ishara za kiharusi kwa wanaume na wanawake? Ishara mojawapo ni ganzi ya ghafla au udhaifu katika uso, mkono au mguu, hasa upande mmoja wa mwili. Lakini pia kuchanganyikiwa kwa ghafla, shida ya kuzungumza au ugumu wa kuelewa kinachozungumzwa. Ishara nyingine ni shida ya ghafla ya kuona katika jicho moja au yote mawili. Pia shida ya ghafla ya kutembea, kizunguzungu, kupoteza balance au maumivu makali ya kichwa ghafla bila sababu inayojulikana. Matibabu ya kiharusi ambayo hufanya kazi vyema zaidi yanapatikana tu ikiwa kiharusi kitatambuliwa ndani ya saa 3 baada ya dalili za kwanza kuonekana. Wagonjwa wa kiharusi huenda wasipogundua dalili mapema na kutofika hospitali kwa wakati, inaongeza hatari kubwa zaidi. Ikiwa unafikiri mtu anaweza kuwa na dalili za kiharusi, jaribu kumpa mitihani hii, ikiwa ni pamoja na kwa upande wa uso, mwambie mtu huyo atabasamu, utagundua upande mmoja au uso unainama. Kwa upande wa mikono, mwambie mtu huyo kuinua mikono yote miwili na kuona mkono mmoja anashindwa kuinua. Na katika mazungumzo, mwombe mtu huyo kuzungumza maneno rahisi. Hapo utatambua namna yake ya kuzungumza ni ya kigugumizi. Ukiona mojawapo ya ishara hizi, muwaishe mtu huyo hospitali mara moja. Kumbuka wakati dalili zote zinaanza kuonekana, ili taarifa hizo ziweze kuwasaidia watoa huduma za afya kuamua matibabu bora zaidi kwa mtu huyo. Kwa upande wa wajawazito na mama mwenye mtoto mchanga, kiharusi si kawaida wakati wa ujauzito au wakati wa miaka ambayo wanawake wanaweza kupata watoto. Lakini ujauzito waweka wanawake katika hatari kubwa ya kupata kiharusi. Mimba ni kama mtihani wa mfadhaiko, yani stress test, ambapo hali hii inaweza kusababisha mishipa ya damu kukaza kwa sababu mwili hubeba uzito zaidi wakati ujauzito, lakini kubadilisha homoni. Kuwa na shinikizo la damu wakati wa ujauzito ndio chanzo kikuu cha kiharusi kwa wajawazito au wanawake ambao wanajifungua. Aidha, mimba hufanya uwezekano wa damu kuganda, ambapo kuongezeka kwa hatari hii ya kuganda hutokea kwa sehemu, kwa sababu ya uvimbe kutoka kwenye ujauzito unaweza kupunguza mtiririko wa damu kwenye miguu miwili, pia kutengeneza zaidi ya dutu ambayo husaidia kuganda kwa damu. Hii husaidia kulinda wanawake dhidi ya kutokwa na damu nyingi wakati wa kujifungua, lakini pia huongeza hatari ya kiharusi. Hayo ndiyo mambo yanayoweza kukuongezea hatari ya kupata kiharusi. Mtu yoyote anaweza kupata kiharusi katika umri wowote, lakini baadhi ya mambo yanaweza kuongeza uwezekano wako wa kupata kiharusi. Shinikizo la damu ni sababu kuu ya kiharusi, na hii hutokea wakati shinikizo la damu kwenye mishipa yako ya damu iko juu sana. Mara nyingi hakuna dalili za shinikizo la damu. Pima shinikizo la damu mara kwa mara. Ugonjwa wa moyo pia unaweza kuongeza hatari yako ya kiharusi. Kwa mfano, ugonjwa wa ateri ya moyo, hali nyingine kama vile kasoro za valvu za moyo, mapigo ya moyo yasiyo ya kawaida na vyumba vya moyo vilivyopanuliwa vinaweza kusababisha kuganda kwa damu ambayo inaweza kupasuka na kusababisha kiharusi. Aidha, kisukari pia huongeza hatari yako ya kupata kiharusi. Ugonjwa wa kisukari husababisha sukari kuongezeka kwenye damu na kuzuia oksijeni na virutubisho katika sehemu mbalimbali za mwili wako.
ukiwemo ubongo wako. Na sababu nyingine ni unene kupita kiasi. Ukiachana na mambo hayo yanaweza kusababisha hatari ya kupata kiharusi. Pia kuna tabia ambazo zinaongeza hatari ya kupata ugonjwa huu wa kiharusi. Kula chakula kilichojaa mafuta mengi, matumizi ya chumvi nyingi kwenye chakula, kutofanya mazoezi ya mwili, kunywa pombe kupita kiasi na matumizi ya tumbaku. Namna pekee unayoweza kuzuia hatari ya kupata kiharusi ni kuwa na mtindo bora wa maisha. Kiharusi kinaweza kuzuia kupitia mabadiliko ya mtindo mzuri wa maisha na kufanya kazi za kila siku zinazoushughulisha mwili wako ili kupunguza hatari ya kupata kiharusi. Chagua vyakula vyenye kuimarisha afya na hakikisha unakula matunda na mboga mboga kwa wingi. Kula vyakula visivyo na mafuta mengi na punguza matumizi ya chumvi kwa wingi katika lishe yako. Epuka uzito kupita kiasi na hakikisha uzito wako na urefu wako vinalingana kwa kupima kutumia kipimo cha BMI. Usivute sigara au tumbaku, na kama ni mvutaji wa sigara, muone daktari aweze kupendekeza njia sahihi ya kusaidia kuacha. Epuka kunywa pombe kupita kiasi. Inashauriwa kwa wanawake hawapaswi kunywa chupa zaidi ya moja kwa siku na wanaume hawapaswi kunywa zaidi ya chupa mbili kwa siku. Fika hospitali au kituo cha kutolea huduma za afya mara moja ikiwa wewe au mtu mwingine ana mojawapo ya dalili za ugonjwa wa kiharusi.